Bwana mpenzi mtazamaji, bado tupo na dada yetu bwana, dada yetu Baby Nai. Baby Nai, ndoa sasa hivi imekuwa kama janga sio la nini niweze kusema, kwa sababu vijana wengi asilimia kubwa ndoa zinavunjika. Mnaweza kaoana leo, kesho mkaachana, au sio mwezi mmoja tu ndoa ishavunjika na mmetumia hela nyingi sana. Unahisi tatizo liko wapi?
Nikimwanza na Esma Platnumz, ndo yake ilikuwa mwezi mmoja na nusu. Dula siku ngapi? Siku tatu.
Ndio la makabila.
Hadi hivi. Labda nimzungumzie Dulla Makabila.
Ni rafiki yako yule yule.
Yeah, of course. Dulla Makabila ni msanii.
Na Zailisa.
Subiri sasa. Dulla Makabila ni msanii. Zailisa sijui kulitaja.
Zailisa.
Naye ni msanii.
Okay.
Oa mwanamke ambaye atakuwa chini yako siku zote. Nikizungumza Dulla Makabila anatakiwa uwe mwanamke wa kawaida kabisa.
Okay.
Umeelewa? Wanapokosea ndugu zetu mastaa, nataka kwa mfano kama Diamond na Zuchu. Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Kwa sababu wote wapo hapo, na kama atamuoa lazima wataachana.
Mchana.
Diamond anataka aoe. Umeona kama Davido? Yule mwanamke alikuwa anajulikana.
Amen.
Davido kaoa mwanamke ambaye alikuwa anapika chakula, si ndio?
Okay.
Sio kama hajaona huku mastaki na Tiwa TV. Kani Tiwa yule Davido akamwambia mimi nataka nikuoe, anakatalia wapi?
Tiwa Savage. Azo kata.
Lakini akaona kabisa hii hapa sio. Umeelewa? Akaamua mwanamke ambaye yupo chini. Anajua kabisa nikiwa mwanamke ambaye yupo chini atanyenyekea, ataniheshimu. Umeelewa? Mfano kama Rihanna. Rihanna kazaa mama tu, mimi naona kawaida. Umeelewa? Alikuwa na kina nani? Chris Brown ambao watu, lakini mama aliomua ni wa kawaida. Japokuwa na jina lakini ni wa kawaida ambaye amezaa naye watoto. Kwa hiyo sio tu masupastar, hata matajiri wanapenda kuoa mwanamke mzuri sana, ana kazi nzuri sana. No, huwa mwanamke ambaye anakufuata, mume wangu, mamangu anaumwa, naomba nisaidie pesa. Umeelewa?
Naomba kistaarabu.
Yes, of course. Sasa mamangu anaumwa, mimi sina hela. Sina mama kuondoka hata kama sijakuaga. Nikifika kwa mke wangu, nipo mamangu anaumwa. Jeuri ya pesa. So hata huyu Manara akamchukua nani yule? Huyo nani Zailisa, sijui Zailisa. Hatufika mbali. Alafu Manara ni kibabu. Manara ni babu, ni mzee yule. Anapenda vibinti vidogo vidogo sana, Manara sana. Itakuja kumkosi sana siku moja. Hivi vidogo vidogo watatembea navo, lakini mwisho wa siku atachoka. Huyu Zailisa mwenyewe anapenda anafuta pesa na jina. Umeelewa? Pesa na jina. Mwisho wa siku Zailisa shasha na Manara Dubai kama Rushaina.
Ushahidi.
Ikawa hey. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namshauri Manara aachane hivyo vitu, aoe mwanamke saizi yake. Au mwanamke mtu mzima tena yule kabisa, akitaka amani ya moyo. Aoe mwanamke ambaye ni yupo kawaida tu, ambaye hajulikani, na sio lazima mposti postiane vile, ni ushamba. Umeona? Ushamuona kumuona Rihanna ana posti posti hivi. Hebu picha picha ya Rihanna. Ushaona?
Hamna mambo.
Ushaona? Umeona Davido?
Hamna mambo
Ushaona makisikisi sio nini? Ni ushamba. Yaani ni ushamba kama vile ana bare leo. Kama mtu yeye maana ana bare leo. Umeelewa? Ni ushamba. Ni ushamba mkubwa sana. Tuige kwa mastaa wenzetu wa nje. Mapenzi ni private yake. Akitoka Rihanna akitoka na mtu wake na familia yake. Lakini mara mimi yeye ni mshamba. Manara ni mshamba. Manara ni mshamba, anatumiwa. Yaani anatumiwa. Mwisho wa siku mdemu anachota hela, anamwacha. Atafuta mwanamke size yake. Au atamkosti sana, yeah. So au tu yoyote superstar. Oa mwanamke ambaye atakunyenyekea. Umeona wewe bajeti yako shilingi 20,000. Oa mwanamke bajeti yake shilingi 1,000.
ambao utaweza kumudu.
Of course tuweze kumudu. Huwezi kuchukua mwanamke wewe hapo, huwezi kuchukua wewe hapo unamiliki 20,000, mwanamke naye anamiliki 20,000. Kazi kubwa sana ndani. Yaani kazi. Mbona unamiliki mamilioni hela mwanamke ni uongo, ni uongo. Mwisho wa siku yani kila mtu anajua sisi wanawake tuna jeuri ya hela. Tukishakuwa na pesa tuna jeuri sana. Kwa hiyo oeni wanawake ambao wapo chini yenu, na hata vitabu vya dini mwanamke lazima awe chini, si ndio? Lakini mwanamke akiwa na pesa anakuwa yupo juu. Hivyo basi Manara rafiki yangu, pole, unatumika sana. Mwisho wa siku nakuomba urudi kwa wenzio, kwa watu wa age yako. Tena yule ambaye sio superstar, au mwanamke wa kawaida, upate nafsi na raha ya moyo. Unajua kama mwanamke wa kawaida Akishaona kule kwa Manara nyumba nzuri, anaona kwake ni vigeni. Umeelewa? Atavitunza. Kwa nini nitoke hapa? Saa nyingine kwake nina njirinji kwetu Iringa huko, nyumba mpaka ufanye hivi. Nafika kwa Manara mimi nakuta kila kitu nini? Vigeni. Kwa hiyo kila kitu yes I do baba. Yes I do baba. Lakini kinazailisha wana hizo nyumba kila siku wanachukulia video kamera huko. Sio mgeni.
Wamezoea.
Umeelewa? Sio mgeni wa hivyo vitu. Kwa hiyo ataendelea kutumika tu.
Okay.
Yeah, namshauri. Hata Dulla Makabila sasa atakuoa. Namjua Dulla Makabila mnyenyemnyenye sana. Utakuoa oa mwanamke size yako. Oa mwanamke ambaye atakuwa chini yako. Kuna pisi kali huku zinapata shida kishenzi. Njoo Buza kuna pisi kali.
Buza kuna piskali.
Vibaya mno. Shape namba 8. Lakini zipo. Hazina roho, hazina mtu.
Hazina mtu.
Ukiwa mke kama wewe pale, ukamuhifadhi ndani, sio lazima uonyeshe mitandao ya kijamii. Mposti mke wako, usiweke username yake. Anamfuata nani? Hamna. Huyu jamani mke wangu, hamna. Lakini unaposti sio Zailisa, nakupenda sio nini? Sio nini? Sawa, tukatai kupendwa na alhamdulillah dada watu ana nyota ya ndoa, ana nyota ya kupendwa. Lakini kwa Haji Manara pale. Zailisa kwa Haji Manara kapata, ila Haji Manara kwa yule dada hakupata.
Walianza kupostiana wana Zailisa na Haji Manara, wakaitana dada, kaka na dada, nini na nini, tukaona t-shirt wamevaa ya zile za Yanga au sio bwana, Zailisa ameandika Bugatti, ukija kuangalia nani hivyo. Unahisi walikuwa wanatuficha nini na kwa nini waliamua kuanza na hivyo waitane kaka na dada?
Mimi nilishajua kama ni wapenzi kwa sababu Manara anapenda sana wanawake design ile. Alafu Manara anatumia nguvu ya pesa. Manara ana hela. Manara ana hela. Akimtaka mwanamke yote anampata.
Okay.
Kweli kwa mimi nilishajua kama ni wapenzi. Kwa ile danganya tu kwa watu ambao wasiosoma Cuba, lakini tulikuwa tumesoma kwa yeah, of course.
Mnaelewa. Okay. Na pia Manara alisema kwamba kwa sasa hivi kwa level aliyofikia, kwa sababu baada tu ya kuachana na Rushaina, kuachana na Ruby ambaye alimzalia mtoto mmoja, akasema sasa hivi nahitaji mwanamke ambaye haijui kabisa mitandao, na mwisho wa siku ameangukia kwa Zailisa ambaye naye alinaifahamu mitandao, ni msanii pia. Unahisi alikuwa anatudanganya? Kwa nini alifanya hivyo?
Ndio nakwambia taangukia tena huko pasipokuwa mitandao ya kijamii. Hii ni lashalasha tu, maji ya moto tu yanaunguza, lakini baadaye Manara ataoa mwanamke ambaye hata wewe hataki umjue. Hata mtandao wa kijamii hatomweka kwenye mtandao wa kijamii. Atakuja kuwa mke namna hiyo.
Okay.
Yeah, tuige kwa wenzetu. Davido ni msanii mkubwa sana duniani. Lakini akaenda kuoa mwanamke ambaye anapika chakula. Sio mjinga yule. Kaacha wanawake wenye mamilioni, tena Davido anatakiwa na wanawake wenye mamilioni ya pesa, si ndio? Akaona yote huyu hamna kitu. Huyu hapa ndio atakuwa size. Yeah. Kwa hiyo muige jamani, muige.
Watu ambao maarufu.
Yeah, mtu ambaye oh, mwanamke ambaye size yako. Oh, mwanamke ambaye kaambia wewe yes baba. Yeah. Lakini na hela. Unaweza kufanya naweza kufanya vipi? Utaambia nini? Naondoka. Tena mwanamke mwenyewe anambia unanyanyasa, unanipiga kibao, naondoka. Anaondoka kweli hivyo. Anajua anaenda kupanga apartment au ana nyumba, ana gari nzuri, milioni 10, 20 za 30 zipo kwenye account bank, utamwambia nini?
Au hata akiwa ni milioni moja tu kwa kibongo bongo ni hela nyingi.
Utamwambia nini? Lakini ukiwa mwanamke ambaye hata kwenye account hana. Yes I do baba. Tenda wapi nikangae nyumba ya Manara kubwa. Nikifikiria kule Lanjirenji kule kwetu hamna kitu. Hata kuheshimu sana mke wako.
Okay.
Yeah. Wanafeli hapo wanaume.
Nimefeli hapo.
Sana.
Lakini kuna wanawake wengine ambao wana pesa, wamelelewa mazingira mazuri kabisa, anakuheshimu, anakuchukulia kama mume wake. Wapo wa namna hiyo vipi? Ni bahati tu kwamba anakosa?
Kama yupi? Hakuna, mimi nakwambia. Hakuna.
Hakuna wanawake ambao wana pesa lakini wanaheshimu.
Mimi na shemeji yangu kwa mwanamke mwenye hela, ni tena wa kawaida tu. Tena kalelewa kwenye Ukristo huyo dada. Lakini ndani vita kama kawaida.